Kweli itakuweka huru. Katika zama hizi za uovu, shauku ya ulimwengu ambamo kuna watu na wana wa Mungu, kweli imezidi kuhubiriwa. Na hii ni kweli ya Mungu inayoleta uhuru kamili katika mioyo ya watu waaminio.
Nataka niwaambie hakuna kitu cha maana kama cha thamani ambacho wewe kuokolewa, kuwa wa Yesu.
Kutana na Askofu Dr. Benjamin Bukuku wa kanisa la TAG Amani Christian Center kutoka Soweto Moshi, Kilimanjaro, akikujia na ujumbe maridhawa wa neno la Mungu na kukufundisha kuifahamu kweli. Nawe utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Atakuletea mafundisho ya kukujenga upya kiroho, theolojia iliyokamilika, mafundisho ya ndoa, familia na uchumba, mafundisho ya uchumi kwa Mkristo, ajira, masuala ya vijana na mambo kadha wa kadha yanayoleta uamsho mpya wa kiroho, yakikupa mtazamo sahihi juu ya Injili iletayo wokovu. Ungana naye sasa katika wasaa huu kupitia channel hii ya Star Religion kwenye kingamuzi cha Continental.
Ujasiri nimejivika moyoni, nafurahia maana Yesu amenishindia. Ujasiri nimejivika moyoni, nafurahia maana Yesu amenishindia. Ujasiri nimejivika moyoni, nafurahia maana Yesu amenishindia. Ujasiri wote nimejivika moyoni, nafurahia maana Yesu amenishindia. Amenipa furaha na amani, nafurahia maana Yesu amenishindia. Ujasiri wote ninao, nafurahia maana Yesu amenishindia. Anipa na nguvu nyingi mfalme, anipa na ujasiri mkuu, nafurahia maana Yesu amenishindia. Anipa na nguvu nyingi mfalme, anipa na ujasiri mkuu, nafurahia maana Yesu amenishindia.
Haleluya. Inawezekana siji kwa ajili yako, lakini nakuja kwa ajili ya yule aliye karibu yako. Na mimi naomba Mungu ujio wangu kwa madhabahu hii ubadilishe historia ya mtu mmoja ambaye Mungu amemlenga katika jina la Yesu. Amen. Mimi ni daraja tu la Mungu kukufikishia kile ambacho anataka. Chukua kitabu cha Mwanzo sura yake ya 32. Mwanzo 32 mstari wake wa 25 hadi 28. Sasa niombe msomaji asome vizuri, baadaye nitatafsiri. Karibu.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 kuanzia mstari wa 25.
Yes.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Yeah.
Akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache,
Niache,
niende, maana kuna pambazuka.
Kuna pambazuka.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Yeah.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Jina lako nani?
Akasema, Yakobo.
Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Ndio. Amen. Weka mikono juu. Sema Mungu Baba. Sema vizuri, Mungu Baba. Asante kwa siku ya leo. Niko mbele zako. Sema nami katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umemaliza, leta makofi makubwa sana. Haujashangilia vizuri, shangilia sana. Wale mama wa vigelegele wako wapi jamani? Piga vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Siku hii moja inatosha kwa Mungu ili afanye kile ambacho anataka kufanya. Bwana asifiwe sana. Nilisema kitu hapa asubuhi. Nilisema hivi: namna yetu ya kuongea na Mungu ni tofauti ya namna ya Mungu kuongea nasi. Narudilio nielewe. Mungu tunavyoongea naye ni tofauti ya yeye anavyoongea na sisi. Sawa sawa. Sisi tukiongea na Mungu tunaongea naye kwa njia ya maombi. Sema maombi. Lakini Mungu akiongea nasi, yeye haombi, lakini anatumia neno. Sisi tunaomba ili Mungu tuzungumze naye, Mungu yeye anatumia neno ili kuongea na sisi. Tafsiri nyingine, neno likianza kuhubiriwa kanisa, fungua sikio vizuri, maana Mungu anaongea na wewe. Sema amina. Somo letu ni ulizo, ni swali. Inasema tu mtihani wako ni gani? Ulize tena jirani, mtihani wako ni upi? Naona yule yuko busy, mgeukie mwingine, achana na yule yuko busy. Uliza mtu mwingine, mtihani wako ni upi? Utanielewa leo kwa jina la Yesu. Nisikilize. Mtihani ni kitu gani? Mtihani ndio ukuta pekee unaozuia, unaotenganisha klasi mbili tofauti. Nisikilize mama. Watu wanaweza soma shule moja lakini wanatofautiana darasa. Tunaweza kuwa kanisa moja lakini tunatofautiana majaribu. Tunaweza kuwa kanisa moja lakini tunatofautiana mapito. Watu wanaweza kuwa shule moja lakini darasa tofauti. Unaweza tamani uwe form 4 lakini watakwambia ili ufike hapo kinachokutenganisha na kukuruhusu ni kufaulu mitihani. Utanielewa leo. Na tunaweza maliza sijui na wakasema wanafunzi wote kila mtu aingie darasani. Utashangaa unafungua mlango wako na kuna mlango mwingine pale, hauko mbali na wewe. Unaweza fungua na kuingia, lakini wewe mwenyewe unasema lile pale sio la viwango vyangu.
Mungu akupe. Kama hajakupa, tafsiri yake si kana kwamba Mungu hawezi. Kwanza ukiangalia vitu unavyomwambia Mungu akupe leo, kuna vitu kwako ni hitaji lakini chizi anavyo. Kuna vitu kwako ni hitaji lakini watu wa viwango vya chini kuliko wewe wana vile vitu. Vitu vingine Mungu hawezi kupa kama hujafaulu mtihani. Mungu si akusaidie unielewe. Wewe na ndoa kinachokutenganisha ni mtihani. Wewe na pesa kinachofanya hujazishika ni mtihani. Wewe na kila unachokitaka, unaomba Mungu akupe usafiri, akupe nyumba. Wewe na vile vyote, kinachokutenganisha ni nini? Ni mtihani. Chukua pointi ya pili. Mwalimu anapofundisha course darasani, hawezi jua kwamba wanafunzi wanashika anapofundisha, ila kitakachohakikishia kwamba walimuelewa ni mtihani. Anapofundisha hawezi kujua kwamba hao watu wamenielewa hawajanielewa. Hata akiwauliza wote umenielewa, ataambia ndio, yes. Lakini kitakachomsaidia mwalimu hata naye kuelewa waliomuelewa ni kipindi cha mtihani. Na vile vile kanisani, wanaoelewa neno tunapohubiri sio wale wanaolalamika amina kwa nguvu sana. Hatuwezi jua wanaoshika na kuelewa tunapohubiri, lakini mahubiri mazuri yanaeleweka wakati pale jaribu zinakukuta. Huwezi jua nguvu ya neno msamaha na hujakosewa. Naweza kukuhubiri kuhusu msamaha na ukasema amina, lakini lile neno utakuja kulielewa siku ukitendewa vibaya. Wakati unasubiri mtu akulipe fidia, anakuja tu kukuambia nisamehe, yaishi. Na pale ndo tutajua kwamba alijuaga na alielewaga msamaha kipindi kile. Wakati kanisa inapiga vigelegele, inaruka, inashangilia, haijaonesha tafsiri kama watu wameelewa mazungumzo. Lakini mtihani kija ndo tunajua wangapi walielewa. Asante Roho Mtakatifu. Kila Mkristo ana vita mbili. Kuna vita vinavyoonekana na kuna vita visivyoonekana. Na siku zote Mungu hawezi kukupea ushindi kwa vita vinavyoonekana kama hujawahi shinda vile visivyoonekana. Kabla Mungu hajamleta Daudi kuua Goliathi public, alianza ruhusu kwanza Daudi auwe dubu na simba sirini, auwe simba na dubu porini waliotaka kula kondoo za baba yake. Vile ni vita ambavyo havina mtu anayevishuhudia, havina mtu aliyevishangilia, lakini Daudi anavipigana na analeta ushindi. Na Mungu anasema kwa sababu umeshinda vya sirini, sasa naweza kupeleka kwenye ushindi wa public. Kama unataka Mungu akuheshimishe hadharani, hakikisha unamheshimisha sirini. Kuna mapito ambayo ni ya kwako na Mungu tu, mchungaji haijui, mwalimu wa kwaya hajui, shemasi hajui. Unapata majaribu ya shetani ambayo wewe, Mungu na shetani tu ndio mko pale, na ni mtihani kwako. Kama hujashinda pale, Mungu hawezi kupeleka viwango. Nani ananielewa? Niko nasema hapa siku hii inatosha. Kamata naye pointi ya tatu kuhusu mtihani. Wakati mwalimu anafundisha darasa, kuna wengine kule nyuma wanapiga kelele sana.
Mimi kwa kipindi cha mitihani mtanielewa. Mwalimu anaendelea kufundisha, walalamike, wafanye wanachokitaka, anawaambia mitihani inakuja. Na siku za mitihani zikifika, utasikia ukimya shuleni ambao hujawahi usikia. Si mtu mmoja nielewe jamani. Wale ambao wanakaa karibu na shule wananielewa. Kama uko jirani na shule fulani, utakutana ina kelele sana, lakini kipindi cha mtihani, jamani, unaweza fika unasema hivi watu wanaishi hapa kweli? Ukipita jirani unasema hapa ni makaburini au kuna watu? Ukimya unatokea wapi? Wanakuambia wako kwenye kipindi. Ukiona Mkristo ana kelele sana, mtihani wake haujafika. Ukiona mtu anapenda sana umbea, anajihusisha na taarifa za kila mtu, ujue ya kwake haijamkuta. Ukiona mtu anataka kuingilia ingilia habari za kila, anajifanya mjuaji, ujue ya kwake haijafika. Siku ya kwake itafika, tutamwambia ongea tena, atakuwa mkimya na mpole, na atasema nahitaji msaada maombeni. Ukiona mtu anataka kufuatilia ya kwako, mwambie ya kwako pia. Uliza jirani, mtihani wako ni gani? Hebu shangilia vizuri nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Si unajifanya wewe unajua kila kitu, unajua kudownload taarifa zote. Fulani katoa mimba, yule mume wake amempiga, yule kafumaniwa, si una zile taarifa zote. Siku mtihani ya kwako itafika, ukimya utakuwa sawa. Mpaka utaanza kuona fika kanisani tunajua hivi jamani, mtu fulani ameingia kanisani leo, mbona haonekani? Kumbe anafika kila wiki, anakaa huko nyuma, baada ya kisha anachukua bajaji haraka sana, maana anaona tukimuona tutamuuliza hey, mambo yanaendelea, mbona tulisikia kwako? Sema Mungu nisaidie. Mtihani ukifika hakuna kelele. Ukisikia kanisa napiga kelele sana mjini, ujue haijafikia mtihani. Mtu akiwa na utumishi wa fujo sana kwenye mitandao, ujue hajafikia mtihani. Mungu amenifundisha sana kuhusu ukimya. Ukimya unaonesha maturity na ukomavu, lakini pia ukimya unaonesha mtu anabeba vitu vya aina gani. Ukiona hata biashara inayopigiwa kelele sana sio ya thamani. Ukiingia tu sokoni unasikia watu hapa tunauza gauni, unaelewa vile biashara havina thamani. Tembea kote wanakofanya biashara, utasikia fasi wanapiga kelele, hapa tunauza dhahabu, dhahabu, dhahabu. Kimya ni asili ya vitu vya thamani. Ukiona mtu mwenye uimbaji wa kelele sana hana vitu, lakini kuna mwingine ni mkimya, hataki kelele, anaomba tu naye apewe zamu ya kuhudumiwa, wampe mic, watajua nini kilicho ndani mwake. Na ukiona watu hawakuelewa, usiwaforce wakuelewe. Zamu yako ikifika, wataelewa kilicho ndani mwako, kwa sababu saa inafika. Mimi nimewahi enda hudumu sehemu. Sasa kuna mchungaji mmoja alinitaka sana, ananiambia njoo tuhudumie. Tulikuwa tunawasiliana tu kwenye simu. Sasa mimi nikafika stage, unajua kuna mashemasi wengine hawana adabu kabisa. Wanajua mhubiri mkubwa ni wa kitambi, eh? Mhubiri mkubwa ni suti kali. Mhubiri mkubwa sijui lazima uwe na kisauti fulani. Kumbe wengine tunafanana, tutakufa kesho, lakini tunabeba neema ya Bwana. Watu wa Udharau kwa nje, lakini Mungu anajua amehifadhi nini. Kikubwa tu ni wewe kufaulu mtihani wako. Ambia jirani, hakuna mtu ambaye hana mtihani wake. Haiko. Na mtihani iko kwa kila binadamu ambaye ana. Hakuna huduma bila mtihani. Hakuna utumishi bila mtihani. Hakuna kanisa bila mtihani. Kama vile nimesikia baba hapa amesema kwamba aliyetamka mbele za Bwana kwamba kanisa hili liwe zuri kuzidi nyumba zenu, hiyo ni mtihani kwenu. Ole wake ambaye atakuwa na nyumba nzuri na uzidi kanisa. Ole wake anakokota laana kwenye familia yake. Kitu ambacho nataka kiweka nyumbani kwako, njoo kwanza uangalie, je, kiko kanisani? Usije ukazidi kanisa ukaanguka chini ya laana ya kinywa ya kuhani. Si ni mtihani kweli? Mungu awasaidie sana. Kama nyumbani kwako kunafungwa kamera mpaka getini, manake utazifunga na hapa. Napenda hili kanisa. Mungu awabariki sana. Sana kabisa. Mungu awasaidie. Uangalie saa ambayo uko nyumbani kwako, alafu njoo uone hiyo kanisa. Uangalie kwamba vinaendana au haviendani. Mungu atawajalia. Kitu ambacho kimenigusa ni hiki. Wakati wa mtihani ukifika, mwalimu anaweza jua jibu, lakini haruhusiwi kuongea. Hapa ndo pagumu sana. Atafika karibu na wewe, anaona kabisa kisi unakosea, atakuuliza tumemaliza? Jibu analo, lakini hata kumwambia mwalimu, jamani nisaidie hapa, atakwambia siruhusi. Oh my God. Na kuna kipindi tunapitia mazito, tunatafuta jibu juu na chini, tunatafuta suluhisho na njia, tunajua Bwana umetuacha. Mungu anajua kila kitu, lakini kwa sababu ni kipindi cha mtihani wako, anakaa kimya. Anaona kisha unadharauliwa, lakini anakuambia kipindi hiki siruhusiwi kukusaidia. Anaona jinsi mahali yako inanyanyaswa na watu wabaya, anakwambia ndio naona, lakini kipindi hiki siruhusiwi. Anaona jinsi mwili yako inalazwa kila leo, operation unapata, unapangwa kwenda India, ana uwezo wa kukuponya na kuondoa kila kitu, lakini anasema kwa kipindi hiki siruhusiwi. Hata Yesu naye alikuwa na kipindi chake, na akamwita Baba, Baba, kwa nini unaniacha? Akamgeushia mgongo, lakini akasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwenye kipindi kigumu na mahitaji magumu, hata kama huna suluhisho ya mahitaji yako, lakini roho yako isiende kwenye mikono ya shetani, ikae kwenye mikono salama. Mikononi mwako naiweka mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Niongee, kama Mungu anataka kukuinua, anachokifanya analeta mtihani. Nimesikia hapa kwa dakika chache tu, kila mtu anasema madhabahu hii ina Mungu. Wangapi wanaitika kwamba madhabahu ina Mungu? Unajua hicho eh? Sawa. Lakini ili Mungu wa madhabahu hii umuone, lazima ujibu vizuri kwenye mtihani. Wakristo wa Kipindi cha mtihani, hata ukibadili kanisa hujabadili mapito yako. Ukibadili mchungaji sio tafsiri kwamba umebadili mapito yako. Weka hili pia. Mtihani mengine ikianza, wanaweza kuwekea mtu jirani, mko na mtihani mmoja, lakini swali questions za huyu sio questions za kwako. Ole wako ambao nafikiri kwa kuchukulia jibu utapatia. Ole wako. Unaweza angalia jirani, wanamuuliza rais wa awamu ya tano ni nani, kumbe wao walikuuliza wa awamu ya pili. Unaangalia uko anaandika Magufuli, mara moja unaingia huku Magufuli. Kinachokukufelisha ni kwa sababu ulitaka kufanya kama Mungu akusaidie nielewe. Tunaweza kuwa wote kanisa moja, lakini kila mtu ana mtihani yake. Usitake kuwa kama huyu, huyu ni huyu na wewe ni wewe. Mtumikie Mungu kama alivyokuita, toa kama ulivyoitwa. Hata mwingine akihama kwaya, huna sababu ya kuhama kwaya kwa sababu yule amehama. Hata yule akilegea, wewe endelea katika jina la Yesu. Kila mtu ana siku ambayo atatoa ripoti mbele za Bwana. Kila ambia jirani, achana na mimi, jibu mtihani wako. Hebu piga makofi kama kuna mtihani. Kila mtu ambaye amevaa mwili ana mtihani wake. Habari za mtihani haziangalie uliokoka lini. Eti uliokoka kabla yetu. Sawa, lakini mtihani utakuwa nayo tu. Habari za mtihani haziangalie nani ananena kwa lugha. Habari za mtihani haziangalie nani alitoa sana. Habari za mtihani haziangalie nani anaheshimu ibada. Ikija mtihani inakuja kwa kila mtu. Uwe rais una mtihani wako. Uwe askofu una mtihani wako. Uwe mhubiri una mtihani wako. Uwe Mkristo wa kawaida una mtihani wako. Kuna mtu akishazidiwa na ya kwake huwa anasema natamani kuwa kama mtu fulani. Kumbe ungejua kiti anachokikalia mtu fulani nacho kinajaa mitihani. Jifunze kutosheka na jinsi Mungu alikuumba. Unaweza kuwa kutamani kuwa kama mimi, hata mimi ninayekuhubiri na mtihani wangu. Sasa shida ni kwamba ya kwako inakushinda, unakuja kwa ya kwangu. Ndio shida ambayo iko kwenye dunia. Unakutana mtu anajihusisha na mambo ya watu japo ana ya kwake na inachelewa. Hakuna mtumishi ndani ya Biblia ambaye hakupata mtihani. Abraham kama baba wa imani, ni baba wa imani, lakini alikuwa na mtihani. Mungu siku moja amemuuliza, unanipenda? Akasema ndio. Kama unanipenda, chukua yule mwana wako, njoo naye mlimani umtoe sadaka ya kuteketezwa. Yaani utamchinja. Unachukua kisu unamchinja, alafu unawasha moto na mchoma, anateketea, harufu inaenda mbinguni. Wewe unakaa tu, Mungu wa Abrahamu, uwe Mungu wangu. Unajua Mungu wa Abrahamu? Hebu ibalance. Mtoto wa kipekee uliyempata uzeeni. Mungu anasema kama unanipenda jibu kwa ule mtihani. Abrahamu anaamka asubuhi, anaambia dogo, njoo. Baba, tunaenda wapi? Njoo. Akasema hii sishirikishi wife, maana mtihani wangu sio wa mke wangu. Sijui kuna mtu ananisikia pale. Mtihani wako sio wa mke wako. Kwa sababu wazazi wangu wamehama kanisa na mimi nimehama, mtihani wa wazazi wako sio wa kwako.
Anapanda naye. Ndugu yuko namuuliza baba, kondoo ni wapi? Ambia Bwana atajipatia. Anafika anamfunga mikono, anaweka kisu juu. Mungu atazamaye mioyo akaona kwenye moyo wa Abrahamu kabisa tayari amechinja. Anaanza shusha kisu. Mungu anamwambia stop. Hata nani umenishangaza. Hebu angalia nyuma, kuna kondoo dume. I like this. Nyuma kuna kondoo dume, japo Yesu ni mwana kondoo. Ile ilikuwa kondoo dume, alafu Yesu ni mwana kondoo. Manake kabla kondoo mwana hajatolewa, ni kondoo dume ndio ilianza teketezwa. Ndio maana Mungu hakumsikilia Yesu huruma Golgotha, akamgeuzia mgongo kumwambia, kabla wewe hujachinja Golgotha, mimi nilianza chinjwa Sinai, kondoo dume ilichinjwa kabla ya mwana. Tafsiri yake kwamba vitu ambavyo Mungu anakuambia kufanya, alianza vifanya kabla wewe hujavifanya. Ndio maana usiseme hutaweza, atakuwezesha, atakuwezesha. Tunaweza yote katika yeye atutiaye. Makofi kwa watu wananielewa. Abrahamu anashinda mtihani wake. Elisha alikuwa na mtihani. Wanamuuliza unataka nini? Anasema nataka roho yako mara mbili. Kaambia okay, lakini hakuna baraka bila wewe. Tu ndio unataka upate promotion bila mtihani. Unataka kuolewa bila mtihani. Unataka upate gari nzuri bila mtihani. Unataka huduma yako uimbaji upae tu bila mtihani. Unataka kanisa amani ipae tu bila mtihani. Kivipi sasa? Wanaambia Elisha, roho ipo lakini huwezi ipata bila mtihani. Ukiniona nitakavyonyakuliwa unapata unachokiona. Akasema kama ni kuona tu basi napambana na mtihani. Vumbi nazo zinamwambia subiri. Wakati Eliya anaanza paa juu, vumbi zinaruka, uchafu wote unapaa. Elisha anasikia kuna vitu visivyo sawa vinakuja kwenye macho yake, lakini anakumbuka nikizima tu macho, nikiyafumba nakosea kwenye kupata roho. Kwa kama ni vumbi niko ready ziingie, lakini nihakikishe macho haya siyafumbe. Vumbi zinaingia, nasema hakuna shida, niendeleeni tu, mimi niko kwenye focus yangu. Na alipopaa juu akalalamika, baba yangu nimekuona, yani macho sijafumba. Kuna baraka zingine zikitaka kuja, jaribu zitaanza. Usizime macho, endelea kubaki ngangari. Hata wanakupiga vita, njoo kwenye ibada. Hata mambo yaenda, toa tena sana. Ukishinda mtihani wako, akaona kochi linakuja, ameshinda mtihani. Hakuna mtu ambaye Mungu hakumleta kwenye mtihani. Petro alikuwa na mtihani wake. Mtihani ya Petro ilikuwa sadaka, pesa. Vingine vyote Petro alikuwa vizuri, lakini kwenye eneo ya hela ilikuwa kwake mtihani. Mtakumbuka kama yeye tu alimuulizaga Yesu, tumeacha vyote tutapata? Alafu wote tunajua alikuwa mvuvi wa samaki, lakini ile siku akatuonesha kwamba pia ni mlimaji. Akasema nimeacha mashamba. Oh, japo tunajua ana mashamba. Yaani anataka aoneshe Yesu kwamba nina vitu vingi vya kufanya. So nikija nyuma yako napata nini? Yesu akamwambia unapata 100 kwa 100 chini ya jua na ufalme wa mbingu unakuja. Akasema hapo sawa. Maana Petro simwambie kitu kingine, kama kuna hela mnaelewana. Na kuna watu mpaka sasa wako na mtihani wa Petro. Anaweza jazwa na kunena kwa lugha, lakini mwambia leta 100,000 kwa ajili ya kazi ya Mungu, ananamisha kichwa. Anaanza wimbo nikupe nini Mungu. Kuna vya kumpa.
Sema amina nikufundishe kitu hapa. Piga makofi nikufundishe kitu hapa. Na ndio maana Yesu alikuwa anamwambia siku itaimarika Petro, waimarishe wengine. Manake yeye kwenye pesa, na wako wengi wanaweza hudhuria kwaya, kwambia tuchangie sasa twende studio, sina. Wanaweza kuwa wengi hapa wanapenda kanisa, neno likitoka wanajazwa, wanaruka, waambie vyombo vinahitajika, tuna haja ya milioni 10. Lakini mwambie Yesu ni Bwana, lalamika, amina, na anaruka, anapiga sarakasi. Lakini mwambie pesa inahitajika, hata ni tajiri wa kiasi gani, mali ulizonazo, lakini uko unatoa jengo, Mungu akusamehe. Anapoa kama chai la mgonjwa, hasemi tena. Mungu atusamehe. Kuna watu wanamtumikia Mungu kwa midomo, lakini pesa yao anakunja nafsi. Kwa namna Mungu amekubariki, wewe sio tena mtu wa kuletoa buku kwa viwango ambavyo ulivyo navyo. Na mimi napenda Mungu, ukikataa kumpatia hela kanisani, utazitoa kwa trafiki. Ukikataa kutoa hela kanisani, unazitoa hospitalini, kwa shari na kwa mema utaziachia. Kama usipoziachia kwa vidonge, utaviachia kwa polisi, lakini utaviachia. Kukainuka jamaa mmoja ni Simoni mchawi, akaona Petro kwenye hela ananaswa haraka haraka. Siku moja Petro yuko anafanya huduma, yule jamaa akamtokea mchawi akamwambia, nikupe shilingi ngapi uniuzie karama? Kwa sababu wewe tunaona hela inakupeleka sana. Petro akasema, my God, mpaka karama sasa ndio wanataka niuzie watu karama sababu ya hela. Akaelewa kumbe pesa ndio mtihani wangu na leo lazima niushinde. Akamwambia, koma katika jina la Yesu Kristo, karama ya Bwana hainunuliwi pesa. Akashinda mtihani. Na wewe mtihani wako ni gani? Kuna mtu mwingine kuna hapa na mtihani wake ni mmoja tu, hajawahi kuwa mwaminifu kwa chakula. Fungo la 10 hachukui. Na kila unapokwenda unasema, Mungu, mambo yangu mbona hayaendi vizuri? Mbingu zinarudi kusema siku utafanikiwa kwenye kuheshimu fungo la 10. Haya yote nayo. Kuna mwingine hapa mtihani wake tu ni kuhudhuria ibada. Unajitokezaga tu kwenye ibada Jumapili tu. Mbona kuna ibada za asubuhi? Mbona kuna ibada za katikati? Mbona kuna mikesha? Na yale ndio maisha yanayojenga Mkristo. Wewe unakuaje kujitenga na hiyo yote? Unajitokeza tu Jumapili. Kumbe kuna mengine ya kwako hayaendi ni kwa sababu mtihani wako mkubwa ni mahudhurio. Kuna mwingine mtihani wake ni maisha ya mafungo. Una kipaji kizuri lakini kwenye kufunga ndo nalia, nina stomach, vidonda vya tumbo. Shetani anakuambia siku utaniponyoka hapa, hiyo siku kila cha kwako kitaenda. Ikija swala la mfungo unakataa. Na ukija hapo nakuja ushakunywa uji, unaponyoka dakika 2, wanakunasa kule nyuma, ushakula matunda. Alafu nakuja hapa, tuko siku 7 kavu hapa, tunamtafuta Bwana. Tunamtafuta Bwana nini? Ushatafuna parachichi unashiba. Ndio nakuja hapa. Hakuna unayemdanganya, mbingu zinakuona live. Na ile ndio mtihani yako, hujui maisha ya maficho. Weka mkono wa kulia, mwambie Bwana nisaidie kushinda mtihani wangu. Piga makofi nikufundishe kitu. Kanisa linalokomaa kabla ya kutenga watu wanajifunza kutenga dhambi. Waache watu. Ukikataa kila mtu kwa sababu ya ubaya, kuna siku na wewe utajikataa, maana na wewe Usifikiri kwa sababu imetoka kwa Mungu ndio kusema haitakuwa na maumivu. Anaweza kuwa ni watoto toka Bwana, lakini wakakupa maumivu. Inaweza kuwa ni ndoa toka Bwana, lakini ikakupa maumivu. Inaweza kuwa ni kipaji toka Bwana, lakini ikakupa maumivu. Na ni mtihani wako.
Matendo yako